Naye
Kesho kutwa tunakuja naye tu mnageuza. Ala kukujalia.
sina uhakika.
Nikuombea tu kila la heri mwanangu.
Amina inshallah, amina inshallah.
Akujalie wepesi, kuondolee matatizo, unyanyuke.
Naam, karibu tena. Hii hapo ni dua kubwa ambayo jana Harmonize ameweza kuombewa na mama yake huyo mzazi. Kama ulivyoona hapo katika video, Harmonize alikuwa yuko ndani ya gari na mama yake alikuwa yuko nje akiongea na mwanae huyo Harmonize kupitia dirishani. Alikuwa akimwambia maneno yenye busara mwanae huyo Harmonize. Na jambo kubwa ambalo mama huyu aliweza kuligusia ni kwamba anapenda kuona mtoto wake anarudiana na Kajala kwa sababu Kajala ni mwanamke mwenye kujitambua, mwanamke mwenye heshima na tayari ameshaona mengi, hivyo Kajala ni mwanamke wa kuweza kutulia katika mahusiano na Harmonize. Jana hiyo Harmonize katika moja ya video ambayo iliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii kuweza kuongea na mama yake maneno ya busara. Mama huyo alikuwa akimuhusia mwanae huyo Harmonize kwamba afanye hima aweze kurudiana na bibie Kajala kwa sababu Kajala ndiye mwanamke chaguo sahihi ambaye hata yeye mwenyewe ameweza kumkubali kutoka kimahusiano na mwanae huyo Harmonize. Jana hiyo mama yake Konde ameweza kutamka rasmi kwamba anamtaka mwanae huyo Harmonize waweze kurudiana na Kajala. Jambo hili jana limeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuonekana kwenye video hiyo ambayo Harmonize alikuwa akiombewa na mama yake huyo mzazi dua kwamba jambo lake liweze kwenda vyema kabisa kama Harmonize alivyopanga kwamba atahakikisha kabla mwaka hujaisha basi arudiane na ex wake huyo bibie Kajala. Na jana mama yake huyo ameweza kumtamkia kwa kinywa chake kwamba anamhitaji mkwe wake awe Kajala kwa sababu Kajala tayari ni mtu mzima, hivyo amepita viuzi vingi, ana kila namna ya kuweza kutulia katika ndoa. Na hii inakuja ni baada ya siku za hivi karibuni Harmonize kuweza kuhusishwa katika jambo kubwa la kuweza kutoa kimapenzi na mrembo mwingine mwenye shepu kubwa Malaika Cutie, na kuweza kuzua mzozo, taharuki kubwa kwa mashabiki zake kuweza kumjia juu Harmonize kwamba safari hii ameweza kumchagua mwanamke ambaye mashabiki hawamtaki, pia hata familia hawamtaki huyo Malaika Cutie. Lakini Harmonize alikuja kufunguka na kusema kwamba mwanamke huyo walikuwa naye katika kushooting video ya nyimbo hiyo mpya ambayo wameweza kuitoa siku za hivi karibuni, yeye pamoja na Harmonize, nyimbo hiyo inayofahamika kwa jina la Wangu. Sasa jana mama yake na Harmonize ameweza kumwagia sifa kwelikweli bibi Kajala na kumuomba mtoto wake huyo Harmonize kwamba afanye hima, afanye kila liwezekanalo aweze kurudiana na bibi Kajala. Jana hiyo katika video hii ambayo iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize akiwa anaongea na mama yake, na mama yake huyo mzazi akawa ameweza kumgusia jambo kubwa la kuweza kurudiana na Kajala. Kajala vipi sasa mwanangu? Nahitaji kuweza kuona mnarudiana kama mwanzo kwa sababu mlipendeza sana kapu yenu, na mimi pia nilivutiwa sana mwanangu kuona na Kajala. Naomba ufanye kila namna liwezekanalo mrudiane kama ilivyokuwa mwanzo. Bwana, hayo ni maneno kuntu kabisa kutoka kwa mama mzazi wa Harmonize. Jana alikuwa akimuhusia mwanae huyo kwamba angependa kuona mtoto wake huyo Harmonize anarudi tena katika maisha ya Kajala. Na jana Harmonize alikuwa akimsikiliza kwa makini kwelikweli mama yake huyo mzazi, maneno kuntu kabisa ambayo alikuwa akiambiwa na kuweza kuombewa dua. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza kuhusiana na clip ambayo iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha mama yake na Harmonize akimuhusia mtoto wake huyo Harmonize kuweza kumuomba kwamba Harmonize arudiane na Kajala na kuweza kumuombea dua kila jambo ambalo Harmonize analipanga kwa sasa, kwa sababu kwa sasa Harmonize yupo katika harakati kubwa za kuhakikisha kwamba anarudiana na mpenzi wake huyo Kajala, na kuweza kuonekana jana akiwa na mama yake akimwombea dua hapo nyumbani kwa Harmonize kuhakikisha kwamba jambo lake linafanikiwa la kuweza kurudiana na mpenzi wake huyu wa zamani bibie Kajala. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.